Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Maeneo 18 yameongezwa kwenye orodha ya Umoja wa Mataifa kama maeneo yaliyo hatarini kukumbwa na baa la njaa. Kulingana na ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa, uhaba mkubwa wa chakula unatazamiwa kuongezeka katika maeneo 18 yenye maeneo mengi, ikiwa ni pamoja na Gaza, Sudani Kusini, Mali na Haiti. Gaza, Haiti, Sudani Kusini na Mali ni miongoni mwa maeneo yenye njaa yaliyo katika hatari kubwa ya uhaba wa chakula. Hiyo ni kulingana na utafiti mpya uliofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO na mpango wa chakula duniani WFP. Ripoti hiyo inasema kwamba mzozo wa chakula unatarajiwa kuwa mbaya zaidi katika miezi ijayo katika mikoa 18 ambayo tayari iko hatari kubwa ya uhaba wa chakula. Miongoni mwao kuna Gaza, Haiti, Sudani Kusini, Somalia na Mali. Vurugu na migogoro iliyopangwa imesalia kuwa vichochezi vikuu vya njaa kali. Ripoti hiyo inaongeza kwamba hali mbaya ya hewa kama vile dhoruba za kitropiki, mafuriko na ukame bado ni sababu kuu katika baadhi ya maeneo. Mkurugenzi mtendaji wa WFP ameeleza njaa ikishatangazwa ni kuchelewa sana, watu wengi watakuwa tayari wamekufa kwa njaa. Ni lazima tuchukue hatua sasa kukomesha maeneo haya yenye joto jingi dhidi ya kuwasha moto wa njaa. Takribani watu milioni 14.2 nchini Afghanistan wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, FAO inasema. Ni nchi gani zipo hatarini zaidi? Kulingana na ripoti hiyo, Mali, Palestina, Sudani Kusini na Sudani zinasalia katika kiwango cha juu cha hatari na zinahitaji uangalizi wa haraka zaidi. Haiti iliongezwa kwenye orodha kutokana na kuongezeka kwa matukio ya vurugu na vitisho kwa usalama wa chakula. Na imeelezwa kuwa migogoro ndiyo chanzo kikuu cha njaa katika maeneo haya yote. Huku Chadi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Myanmar, Syria na Yemen zinachukuliwa kuwa maeneo yenye wasiwasi mkubwa, huku idadi kubwa ya watu wakikabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula inayotarajiwa kuzidisha hali zinazohatarisha maisha katika miezi ijayo. Baba Mtakatifu Francisco azimisha kumbukumbu ya Normandy Landings kwa wito wa amani. Barua ya Baba Francisco ya kuazimisha kutua kwa vikosi vya washirika huko Normandy mnamo tarehe 6 mwezi Juni 1974 ilisomwa wakati wa sherehe katika kanisa kuu la Bayeux usiku wa kuamkia siku hiyo mbele ya viongozi wa kidini, kiraia na kijeshi. Akieleza ukaribu wake kwa wote waliohudhuria sherehe hiyo, Papa alitafakari juu ya juhudi za pamoja na za kijeshi zilizopelekea ukombozi wa Ulaya na juu ya dhabihu kubwa zilizotolewa. Ameeleza kutua kwa ndege kwa jumla huzua maafa ya mzozo huu mbaya wa ulimwengu, ambapo wanaume, wanawake na watoto wengi waliteseka. Familia nyingi zilisambaratika na uharibifu mkubwa ulisababishwa, aliandika Papa. Akitoa ombi la Mtakatifu Paulo wa Sita katika Umoja wa Mataifa mwaka 1965 unaosema usiwahi vita tena, kumbukumbu inayofifia ya makosa yaliyopita, na kueleza wasiwasi wake kwamba dhana kuenea kwa vita inazidi kuwa ya kawaida. Kwa hakika inatia wasiwasi kwamba dhana ya mzozo wa jumla wakati mwingine inazingatiwa tena kwa uzito, kwamba watu wanazoea hatua kwa hatua na tukio hili lisilokubalika. Watu wanataka amani, wanataka hali ya utulivu, usalama na ustawi ambao kila mtu anaweza kutimiza wajibu wake kwa utulivu na hatima. Alilaani ufuatiliaji wa matamanio ya kiitikadi, utaifa au ya kiuchumi ambayo yanahatarisha uwezekano huu, akieleza kuwa ni kosa kubwa dhidi ya binadamu na dhambi mbele ya Mungu. Hatimaye Papa Francis hakupuuza kuomba maombi kwa ajili ya wahanga wa vita vyote. Amesema tuombee wahanga wa vita, vita vya zamani na sasa. Mungu awapokee wote waliokufa katika migogoro hii ya kutisha, awasaidie wale wote wanaoteseka leo. Na yeye alikazia jinsi maskini na wanyonge, wazee, wanawake na watoto huwa waasiriwa wa kwanza wa misiba hii siku zote. Baba Mtakatifu Francisco amewapokea masista Mtakatifu Felix wa Cantalice na binti za mama yetu wa huruma. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika masista Mtakatifu Felix na binti za mama yetu wa huruma kujisalimisha kwa Bwana daima, kutumainia mapenzi yake na kutoa daima kwa ukarimu. Papa ameeleza watawa, ninyi ni vyombo vya Bwana.
Amesema sisi sote ni vyombo katika mikono ya hekima ya Mungu. Baba Mtakatifu Fransisco wakati akihutubia masista wa Mtakatifu Felix na mabinti wa mama yetu wa huruma mjini Vatican siku ya Alhamisi katika halfa ya sura zao kuu. Baba Mtakatifu alianza mkutano huo kwa kuwashukuru kwa ziara yao kuthibitisha kujitolea kwao kwa huduma kwa Mungu na kanisa. Amesema huduma kwa kweli ni kipengele cha kawaida katika misingi yako ambayo ilifanyika katika kipindi kile cha historia cha karne ya 19, ingawa katika hali tofauti. Baba Mtakatifu alichukua muda kuwakumbuka waasisi wao. Kwanza alikumbuka kwamba Sofia Camilla, ambaye baadaye alijulikana kama Dada Angela Maria, alianzisha masista wa Mtakatifu Felix katika Polandi iliyokumbwa na vita kuhudumia watoto walemavu na vijana walio hatarini. Wakati huo huo, huko Savona, Italia, Papa alikumbuka msichana mwingine aliyeitwa Benedetta Rossello ambaye baadaye aliyeitwa Sister Maria Giuseppa. Alianza chini ya uongozi wa askofu wake akiwahudumia maskini, watoto na wanawake vijana alipoanzisha Binti za Mama Yetu wa Huruma. Akiwakumbusha kina dada kwamba Mungu anafanya kazi kupitia wao. Alistaajabu ni nani anayeweza kuwazia kile ambacho Bwana atachota kutoka katika ndiyo yetu ndogo. Kwa kuzingatia hilo, Baba Mtakatifu Fransisco amewahimiza wafanye upya ushikamanifu wao na mapenzi ya Mungu katika uaminifu kwa nadhiri zao na katika utiifu kwa utendaji wa Roho Mtakatifu. Amewaeleza, jisalimishe kwake, Papa alihimiza, na kutoa kila kitu siku zote kwa ukarimu.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vilevile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.